Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa kwa sampuli zilizopimwa katika Maabara ya Taifa ya Jamii kati ya tarehe 18 hadi 20 Aprili 2020 zimethibitisha kuwepo kwa wagonjwa wapya 84 wenye maambukizi ya virusi vya corona COVID-19 nchini. Kati ya hawa wagonjwa 16 ni waliotolewa taarifa na Waziri wa Afya wa Zanzibar leo tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Kwa upande wa Tanzania Bara, idadi ya wagonjwa na mikoa wanayotoka kwenye mabano ni kama ifuatavyo: Dar es Salaam 33, Arusha 4, Mbeya 3, Kilimanjaro 3, Pwani 3, Tanga 3, Manyara 2, Tabora 1, Dodoma 3, Ruvuma 2, Morogoro 2, Lindi 1, Mara 1, Mwanza 3, Mtwara 1, Kagera 1 na Rukwa 2. Wagonjwa wote walioripotiwa Tanzania Bara wanaendelea vizuri isipokuwa wagonjwa 4 waliopatiwa huduma za wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum. Aidha, tarehe 18 mwezi wa 4 2020, Waziri wa Afya wa Zanzibar alitoa taarifa ya uwepo wa wagonjwa 23. Ongezeko la wagonjwa wapya linafanya idadi ya watu waliopata maambukizi ya ugonjwa wa corona nchini kufikia 254 kutoka wagonjwa 147 waliotolewa taarifa tarehe 17 mwezi wa 4 2020. Lakini pia taarifa hii inasikitika kutangaza vifo vitatu vilivyotokea jijini Dar es Salaam vya watu waliothibitishwa kuwa na maambukizi ya COVID-19. Wizara inatoa pole kwa familia, ndugu na jamaa wa marehemu. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.